Nitakuonga figo nikupe na moyo. Baby mina wivu wejifunze uchoyo. Nyuma nilikotoka nilikuwa loyo. Yalonikuta mengi nimekoma.
Bana, baada ya kile ambacho Ibraah alikiongea katika mitandao ya kijamii, yani endapo msanii yoyote atajitokeza mbele yake, example Harmonize, Diamond Platnumz, yoyote yule, yeye kwake hamuogopi. Na kwa hivi sasa kijana huyu basi, kulingana na kwamba yale maneno aliyoongea, basi Harmonize ameposti moja kati ya kipande cha nyimbo ambayo akiwepo gym yeye, lakini akiwa anasikiliza ngoma hiyo, yani nitakuonga figo nikupe na moyo, baby, baby mimi nina wivu, ongeza uchoyo. Hiyo ni moja kati ya mistari ambayo inapatikana katika ngoma ambayo Ibraah ameshirikishwa na katika remix hiyo basi Ibraah ameamua kufanya vema zaidi na mistari aliyoiandika ni kama vile imegusa maisha ya kwake Harmonize, sababu na kipindi cha nyuma kidogo aliongelea na kusema kwamba ngoma hiyo imemfanya azidi kulizingatia goma hilo kwa sababu ni moja kati ya goma ambalo linafanya poa sana mjini. Ila kwa hivi sasa inavyoonekana ni kwamba kweli basi amedhihirisha kwamba kwa kile ambacho aliongea katika siku ya jana kwamba kijana ana kipaji, kwa hivi sasa ana chachu ya kufanya mziki mzuri, ana chachu ya kufanya mziki ambao kwa hivi sasa utafanya watu wengi wavutiwe kwa kile ambacho anakifanya siku hadi siku. Harmonize anakuwa ni msanii wa kwanza ku appreciate ngoma za kwake Ibraah katika kipindi hichi na kuweka mikono chini na kuinua mapanga mapya juu, kwa sababu katika lebo ya Konde Gang wako wasanii wawili, yani yeye pamoja na Ibraah. Ibraah kwa kipindi hichi ameonyesha kwamba bwana, bila wewe tunaweza tukafanya kazi, bila wewe tunaweza tukafanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu kipindi cha nyuma Harmonize ule utayari wa kumsupport Ibraah ulikuwa upo chini sana. Alimsupport kipindi cha mwanzo, katikati hapa kana kwamba vile alimwacha sasa kijana, hebu jaribu tuone utoboe mwenyewe, hebu utoboe kwa njia yako mwenyewe. Sasa Ibraah amekuja kipindi hichi ametoboa kwa njia yake mwenyewe na njia zimeonekana. Ukaribu wake na Harmonize haumaanishi kwamba utasapotiana kwa asilimia zote. Harmonize naona kana kwamba upande wake ni kama vile yupo kwenye lebo lakini amsupport kwa asilimia zote. Hii ni biashara ya Konde Gang, basi watazidi kusapotiana kwa sababu kwa kipindi hichi ameonyesha ule utayari wa kufanya kazi nzuri zaidi siku hadi siku. Basi bwana, mimi sitaona la ziada kwa muda huu na yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.